Na mdau wa Della Media Simulizi, ikiwa ni katika mwendelezo wa simulizi ya Rose, moja kwa moja tuliishia pale ambapo Rose analalamika baada ya kuona meseji katika simu ya msichana wake wa kazi Anita. Ni baada ya kuweza kugundua kuwa yawezekana Anita akawa ni mjamzito. Basi moja kwa moja alichokiwaza Rose ni kwamba Anita akirudi kutoka sokoni atamuuliza, je, kweli ni mjamzito na ujauzito huo ni wa nani? Mimi naitwa Adela Kavishe. Endelea kuwa nami ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea katika maisha ya Rose. Rose aliendelea kukaa na kutafakari huku akiwaza ni namna gani anaweza kumuuliza Anita kuhusiana na ule ujauzito. Moja kwa moja alichokiwaza Rose ni kwamba Anita akija atamwacha kwa siku hiyo, hatamuuliza chochote. Lakini kwa siku ambazo zinafuata basi angejua namna gani anaweza kumuuliza. Baadaye Anita alirudi kutoka sokoni, alifika nyumbani kama kawaida, akamkuta Rose akiwa na mwanaye anambembeleza wakati huo mtoto alikuwa analia, na Rose hakumuuliza chochote kwa siku hiyo, na hata mume wake hakumshirikisha kuhusiana na swala la Anita yawezekana ni mjamzito. Baada ya hizo siku mbili kupita, siku hiyo Anita alikuwa akiosha vyombo. Rose alisogea na kuanza kumtizama huku akimuuliza, Anita, mbona nakuona kama upo tofauti na mwanzo ulivyofika hapa? Anita akageuka nyuma na kumtizama Rose kisha akasema, dada Rose, mbona mimi najiona niko kawaida tu? Unavyoniambia kwamba unaniona niko tofauti, kuna nini? Yaani Anita alionekana kama ameshtuka hivi baada ya kuulizwa lile swali. Rose akasogea karibu zaidi akamwambia, unajua mimi ni mwanamke kama wewe na tayari nimekwisha zaa. Sasa mabadiliko ambayo yanatokea kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, najua nikimwona kwa kumtizama. Anita, wewe ni mjamzito, aliongea Rose huku Anita akiwa anaendelea kuosha vyombo. Alitetemeka kidogo, kisha akasema, dada, mimi mjamzito? Kwa nini unasema hivyo? Unajua nikikutizama nahisi kabisa wewe ni mjamzito na unanificha, na sijui umepanga lini uweze kunieleza kuwa wewe ni mjamzito. Je, ukipata matatizo unafikiri nani atalaumiwa? Si mimi. Nataka kujua ukweli Anita, wewe ni mjamzito na uniambie huo ujauzito ni wa nani? Aliongea Rose kwa sauti ya ukali kidogo na kumtaka Anita aache kuendelea kuosha vyombo ili aketi waendelee kuzungumza. Anita alikaa chini huku akionekana kutetemeka sana, kisha akasema, ni kweli dada, mimi ni mjamzito, naomba unisamehe, sina pa kwenda, kwani mwanaume aliyenipa ujauzito ameniacha. Dada, naomba unisaidie, usinifukuze, nahitaji sana hii kazi. Rose alinyamaza kimya kidogo, kisha akasema, kwa nini sasa ulikuwa unanificha? Unajua unapoficha kitu kikubwa kama hiki unatarajia kitu gani? Na siku zote ujauzito haubaki vile vile, siku zinaenda, mabadiliko yatazidi kuwa makubwa. Sasa unafikiri kwamba mimi nisingejua kama wewe ni mjamzito eh? Mimi kiukweli sidhani kama naweza kukusaidia kwa sasa. Lazima nimshirikishe mume wangu ili tuone tunafanyaje. Rose alizungumza kwa sauti ya jazba. Baadaye aliondoka na kwenda chumbani kwake na kumwacha Anita akiwa na mawazo mengi sana. Rose akiwa chumbani kwake alifikiria vitu vingi sana, lakini kikubwa zaidi aliwaza ni lazima amwambie mume wake kuhusiana na mimba ya Anita. Baadaye jioni James alirudi na moja kwa moja mke wake Mama Eliza ambaye ndiye Rose akaanza kumsimulia kile ambacho kimetokea pale nyumbani. Akamweleza kila kitu kuhusiana na ujauzito wa Anita. James alikuwa tofauti na mke wake, akamwambia kwamba unajua mke wangu, huyu msichana tayari amekwisha pata tatizo. Mi naona ni bora tukamsaidia tu, haina haja ya kumfukuza. Hebu fikiria, ukimfukuza atakwenda wapi? Kama amekwisha kueleza kwamba mwanaume aliyempa ujauzito amemtelekeza na kumwacha akitaabika, sisi tumsaidie, tusiwe kama huyo mtu ambaye amemfukuza. Kumbuka kwamba tutapata dhambi kumtelekeza mwanamke kama huyo. Akiondoka hapa, anaweza kwenda huko akatoa mimba, akapata matatizo mengine makubwa. Ile dhambi tutaichukua sisi ambao tulikataa kumsaidia. Mi naona ni vyema tukamsaidia tu huyu binti. Unasikia mke wangu, binadamu tumeumbwa kusaidiana na matatizo ni sehemu ya maisha ya binadamu.
Aliongea James huku akimsisitiza mke wake asimfukuze Anita, wamsaidie tu. Kwa upande wa Rose alikuwa akisita kidogo na kusema, unajua mume wangu, mimi sijakataa kumsaidia huyu mwanamke. Anita tayari ni mtu mzima, ndiyo ujauzito sio kitu cha ajabu kwa mwanamke kama yeye, lakini tunawezaje kuishi na mtu ambaye hatujui nani kampa ujauzito? Mimi mwenyewe binafsi kwao sipafahamu, akipata matatizo itakuwaje? Aliongea Rose huku akimtizama mume wake kwa macho ya upole. Mume wake akamjibu na kusema, mimi napafahamu nyumbani kwa kina Anita. Cha kufanya ni kwamba kwa sasa tumwache, ila baadaye tutaangalia yote hayo. Kwa sasa tumsaidie, tusimuondoe hapa, tutaleta matatizo juu ya matatizo. Aliongea James huku akiendelea kumsisitiza mke wake akubali Anita aendelee kuishi pale. Kwa upande wa Rose alikubali, lakini moyoni mwake bado alikuwa ni mtu ambaye ana mawazo mengi sana, akifikiria kwamba huyu Anita nani amempa ujauzito, na sasa tukiishi naye hapa akipata matatizo itakuwaje? Lakini akifikiria mume wake alivyomshauri, anaona sawa tu, Anita aendelee kuwepo pale amsaidie. Haya mambo mengine atagundua taratibu baadaye. Ikawa ndo hivyo, Anita akaendelea kuishi pale pamoja na kuwa kwamba ni mjamzito. Rose alikubaliana na mume wake, kwa hiyo akaendelea kuishi naye. Maisha yaliendelea, zikapita kama wiki mbili hivi. Mtoto wa Rose Eliza alikuwa analia sana, alikuwa analia sana usiku kucha, asubuhi akiamka mtoto ni analia tu. Rose akawa na mawazo mengi sana, akawa anahisi kwamba mtoto wangu atakuwa na matatizo gani. Akimpeleka hospitali anaambiwa mtoto yuko sawa tu, itakuwa ni hali ya kawaida kwa sababu anakuwa, kwa hiyo wewe muache tu hivyo hivyo. Lakini akaona ile hali inazidi kila kukicha, mtoto ni analia, analia sana kiasi kwamba hata yeye mwenyewe kulala halali usiku. Siku moja alikuja rafiki yake kumtembelea, anaitwa Mama Rajabu. Mama Rajabu alipofika pale alimkuta Rose akiwa anambembeleza mtoto wake. Mtoto alikuwa analia sana, yaani analia kweli kweli. Mama Rajabu akamuuliza, vipi, mbona mwanao analia sana? Akamwambia, yaani kama wiki moja hivi hatukai vizuri, mtoto usiku analia, sijui kinachomuuma ni nini. Nimeenda hospitali, hana malaria, hana tatizo lolote, lakini nashangaa analia usiku kucha. Nikiamka asubuhi tunabembelezana, usiku tunabembelezana, yaani sijui hata nifanyeje. Mama Rajabu. Mama Rajabu akamchukua yule mtoto na kumbeba, kisha akamtizama Rose na kusema, wewe Rose, huyu mtoto ulishaenda kumpeleka akapata kinga? Rose akamjibu, kinga ndiyo, hospitalini amekwisha choma sindano. Akamwambia, sijamaanisha kinga hiyo, huyu mtoto kuna vitu vibaya anafanyiwa. Rafiki yangu, kuwa makini, utampoteza mtoto. Rose alishtuka sana, kisha akamwambia, unamaanisha nini Mama Rajabu? Mwanangu anafanyiwa vitu vibaya? Haiwezekani, mimi siamini kabisa kuhusiana na hayo mambo. He, haiwezekani jamani. Sikiza nikwambie rafiki yangu, unaweza ukabisha, ukakataa, ukaona kama vile labda mimi nakuambia vitu vya uongo, lakini ndio hali halisi. Mtoto wako kuna kitu kibaya ambacho anafanyiwa. Huyu mtoto lazima umpeleke kwa mtaalamu akusaidie, vinginevyo unampoteza mtoto. Wakati akiwa anazungumza yale maneno, Mama Rajabu, Rose alikuwa kama amechanganyikiwa. Akamchukua mtoto wake na kumbeba, kisha akamwambia Mama Rajabu, mimi huwa sipendi kabisa haya mambo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Uniambie nimpeleke mtoto wangu kwa mganga? Hapana, mtoto wangu nampeleka hospitali au nitampeleka akaombewe tu basi, lakini mambo ya kuniambia kwamba mwanangu nimpeleke kwa mganga, hapana. Mama Rajabu alicheka kidogo na kisha akasema, unajua wewe unafikiri kwamba ukimpeleka huyu mtoto kwa mtaalamu itakuwa ni kwamba wewe unafanya mambo ya kishirikina, lakini sio. Kuna wataalamu wengine wakimtizama mtoto tu wanajua kwamba huyu mtoto kuna kitu anafanyiwa na anayemfanyia ni nani, ili uweze kuwa makini. Vinginevyo sina ushauri mwingine. Wakati akiwa anazungumza yote hayo, Anita alikuwa hayupo, alikuwa ametoka na kwenda sokoni. Rose alikuwa na mawazo sana, kwani siku zilivyozidi kwenda mtoto analia kila siku, mtoto ni analia. Sasa siku moja usiku akiwa amelala, siku hiyo mtoto alikuwa analia sana, ilikuwa ni usiku. Rose akaona bora nitoke nje niende nikambembeleze. Wakati anatoka nje, ile anafungua mlango tu, akaona nguo ya mtoto wake ikiwa na damu. Alishtuka sana, akasema hapana, hii nguo ya mwanangu imetoka wapi huku? Inakuwaje tena iko hapa chini afu ina damu? Ilikuwa ni usiku majira ya saa 7, watu wote walikuwa wamelala na mume wake alikuwepo ndani amepumzika. Akaona hapana, Haiwezekani. Alichukua ile nguo akawa anaitizama mara mbili mbili hadi mume wake aliposhtuka kutoka usingizini. Akamwambia, wewe kuna nini? Akamwambia, kiukweli leo nimeona mambo ya ajabu sana. Nimenyanyuka, nimembeba mtoto ili kumbembeleza, analia sana. Nafungua tu mlango na kutana na nguo ya mtoto ikiwa na damu nyingi kiasi hiki. Sijui nani kaitupa nguo hii na damu hizi zimetokana na nini. Mume wangu, hii hali inatisha. Naogopa, naogopa isije ikawa Mama Rajabu yupo sahihi kwa kile alichoniambia kwamba mwanangu kuna kitu kibaya anafanyiwa. Naogopa na sijui ni nani anamfanyia kitu kibaya mwanangu. Nimeshtuka sana, sijui nifanyeje. Alikuwa akiwaza Rose huku moyoni akiwa anaumia sana. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu inayofuata ya simulizi hii ya Rose. Mimi naitwa Adela Kavishe kwa udhamini wa Della Media Production, naendelea kukuletea simulizi mbalimbali.